Ninatamka sasa kwamba hawa ni mume na mke katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Kwa hiyo hawa
Sale sale maua, unajua kuchagua. Sale sale maua, unajua kuchagua. Sale sale maua, unajua kuchagua. Sale sale maua, unajua kuchagua.
Tumemuona chaguo lako, tumemuona kipenzi chako, kweli mmeendana, kweli mmefanana. Uzuri wake hakuna mfano wake, tabia yake ndiyo unayoipenda. Amefundishwa vizuri na wazazi wake, maisha ya kiroho anampenda Mungu, ana heshima, ana adabu kwa wazazi, hata kwa watu wote. Ni msikivu tena ni mwelevu, mwepesi kuelewa jambo, mwepesi kusamehe ukimkosea, ni mwaminifu, ana hekima, mmefanana naye.
Sale sale maua, unajua kuchagua. Sale sale maua, unajua kuchagua. Sale sale maua, unajua kuchagua. Sale sale maua, unajua kuchagua.
Mke mwema nani awezaye kumuona? Kima chake chapita kima cha marijani, huamka usiku haujaisha, moyo wa mumewe humwamini yeye. Huyu mke mwema anafananishwa na merikebu ya biashara. Jamani, mke mwema anatoka kwa Bwana, mume mwema anatoka kwa Bwana.
Easy Concept.
Anywhere you lead me, I will go. 'Cause you are the way, truth, and the life. Jesus.
You never leave me nor forsake me.
Except you build a house, the builders build in vain. Me, I go follow you to go. Anywhere you lead me, I go go. Jesus, my life is for your glory, your glory.
Chinedumo, Chinedumo, Chinedumo.
Taking me higher, Jesus,
You never leave me nor forsake me.
Chinedumo, Dumo, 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 Dumo. You're taking me higher, Jesus. My life is for your glory, your glory. You make the little things I do be like saying a big thing, oh. Your grace makes the difference, just they embarrass me, oh. I like it, oh. I like the way you they lead me, oh. Promotion everywhere,
Kitu changu kiwe sawa nawe, niguze, nifinyange, unibebe, niunde, nitengeneze, niwe kama wewe. Niguze, nifinyange, unibebe, niunde, nitengeneze, niwe kama wewe. Nikupendeze Baba, maishani mwangu, Baba, familia yangu,
Ehe, bibi harusi wetu mtarajiwa, ninaomba andaliwe vizuri na yeye, kama yupo kwenye ndege, kama yupo kwenye kurba, kama yupo kwenye haria, kama yupo kwenye X-ray, naomba tafadhali na yeye muandae vizuri kabisa.
Nijapopita kwenye bonde la mauti.
Ya, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ya, tunapenda Bwana harusi atuthibitishie kama mhusika ni mwenyewe au sio mwenyewe. Tunapenda aseme kitu kama ni mwenyewe au sio mwenyewe. Naona kama amesema kwa wasiwasi. Ni mwenyewe au sio mwenyewe? Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Si kama ni mwenyewe, tunawaruhusu sasa waje huku.
You can do all things. I am a winner. Somebody say, yeah, you are a winner. I am a winner. You go to greatness, live and believe. But you know that you can do all things. You go to greatness, live and believe. Ukiwa na Mungu utaweza mambo yote. Say, winner, I am a winner. Declare it, somebody. I am a winner. A winner, yeah. I am a winner. I am a winner. Do I have winners?
Haya, naomba wakae, tuwaruhusu wakae baada ya safari ndefu huko walikotoka. Bwana Yesu asifiwe. Ya, nataka niulize swali kabla ya mambo mengine yote. Ni nani anayemtoa Iweni Joseph Ndemo kuolewa na Stanley Philemon Luginile?
Ni mimi Dennis Joseph Ndemo namtoa Iweni Joseph Ndemo aolewe na Stanley Luginile.
Amina. Ibarikiwe. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hatua hiyo kwamba sasa hakuna kizuizi chochote. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa kwa kifupi, naomba nimkaribishe katibu wetu wa kanisa hata kwa ajili ya huduma ya utambulisho.
Basi kwa vile muda wetu umeenda sana, nitaanza kwa kujitambulisha mimi mwenyewe kwanza. Ninaitwa Edward Msolo, ni katibu wa kanisa hili la PHM Mkwawa. Katika utambulisho wangu nitakaotoa, kuna watu wengine nitawaruka kwa ajili ya protokali ambapo mchungaji ataenda kuwatambulisha. Kwa hiyo ukiona hujatajwa usizanie kama nimekuacha kwa makusudi. Tunafanya hivyo kwa ajili ya protokali. Na ningependa nianze na wachungaji.
Na mama wachungaji wasimame, askofu akibaki asisimame, wachungaji na pungie kanisa. Kama tunavyoona, harusi hii imejawa na makuhani wengi, kwa hiyo ina utukufu mkubwa. Kwa hiyo ndio maana nikaamua kuanza na utambulisho wa wachungaji. Watu wa pili nitaotaka kuwatambulisha ni watu kutoka kanisa la Jesus Healing Frelimo. Watu wengine ni kutoka kanisa la PHM Ipalamwa. Kama umefika, tafadhali naomba tusimame tupungie mkono kanisa. Niwatambulishe wazee wa kanisa na viongozi wote wa kanisa. Naomba tusimame, kanisa la hapa mahali hapa. Nashukuru sana kwa ajili muda wetu umeenda, nisingependa nitumie muda mrefu. Nitarudisha kwa MC, ataendelea na taratibu.
Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa kutupatia siku njema ya leo. Leo ni siku njema kwa Stanley Luginile na ni siku njema kwa Iweni Ndemo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa kuwalinda na kuwatunza na kwa uaminifu wao mbele za Mungu, mbele za wazazi, mbele ya kanisa, mbele ya jamii, na wamemheshimu Mungu, na ndiyo maana tupo hapa leo. Haleluya. Haleluya. Tuko nyuma ya wakati. Wale walio na ratiba yetu, ratiba yetu ilikuwa tuanze saa 6:30. Lakini sasa tuko nyuma ya wakati. Lakini wanasaikolojia wanasema ukitaka kwenda haraka nenda peke yako. Ukitaka kufika mbali wasubiri wenzako. Kwa hiyo hiki ndicho kimetugharimu kwamba tungekwenda haraka, tusingefika mbali, lakini kwa sababu tunataka kufika mbali tumesubiriana. Haleluya. Haleluya. Bila shaka na yule mtu wa saluni alijiridhisha vya kutosha kwamba Iweni amependeza. Na vyovyote vile ilivyokuwa, sote tunaona kwamba Stanley amependeza kuliko muda mwingine wao wote. Kwa hiyo na mimi kwa niaba ya wachungaji wenzangu sitaki nilipue hii kazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nasimama tu kama mdomo kwa niaba ya wachungaji wenzangu hapa kwamba kazi hii na mimi nisiilipue. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo ni siku njema sana kwa sababu watu wa aina zote na wa madhehebu yote wako hapa kumuinua Yesu. Haleluya. Leo ni siku ya kuvunja udini. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunasherehekea sherehe ya Stanley na Iweni, lakini tunaufukia udini, tunauvunja udini katika jina la Yesu na kumuinua Yesu. Watu wote Mungu awabariki, wachungaji Mungu awabariki. Lakini nimefurahi Sana kumwona askofu wa kanisa la KKKT Baba Askofu Gavile. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ningependa kabisa asiwapungie mkono, lakini tusikie sauti yake. Yeye hatukutani mara kwa mara kwenye huduma, lakini namsikia kwenye redio na jumbe zake. Kwa kuwa mimi ni mdau wa maombi, naona mimi ningemwita huyu ni nabii wa machozi, kwa sababu anahimiza sana maombi. Sina kitu kingine ninachomsikia, lakini nasikia anazungumza maombi. Na kwa kuwa baba anazungumza maombi, watoto watakuwa waombaji na kanisa litakuwa na uamsho. Haleluya, haleluya! Hicho ndicho ambacho kimeukuna moyo wangu, kinafurahisha moyo wangu ninaposikia jumbe zake kwenye redio Furaha. Haleluya, haleluya! Baba Askofu, Mungu akubariki kwa kuja. Naomba usalimie watu wa Mungu.
Hapa wapendwa wahudumu wote wa kanisa hili Pentecost Holiness Mission na wote mlioko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba jambo la vijana wetu linakwenda vizuri. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo itakavyokuwa mbinguni. Hakuna cha Mluteri, hakuna cha Mpentekoste, bali wale walioosha mavazi yao kwa damu ya mwana kondoo. Wanapenda sana nikisoma Ufunuo 7 kuanzia mstari wa 13, akasema, kauliza hao ni wakina nani? Basi moja wa wale wazee akasema ni wale walioosha mavazi yao kwa damu ya mwana kondoo. Bwana wabariki sana. Nimefurahi sana sana kwa ukaribisho wenu kuingia katika kanisa hili la Pentecost Holiness Mission Mkwawa. Kwa kweli nilikuwa sijaingia mahali hapa. Nimeingia kanisa lile la baba yetu aliyotangulia Mbowe mara nyingi, na katika msiba wake na msiba wa mama na hata kabla ya hapo, lakini nilikuwa sijabahatika kufika hapa. Maketa nimemsikia sana, ndugu zake Ilula tumekuwa nao pamoja. Nashukuru sana Baba Askofu kwa upendo wako.